Shalom, kwenye video hii naenda kukupa dalili 10 kwamba upo kwenye shambulio la kiroho au vita ya kiroho. Ya kwanza, hauko sawa. Kila kitu kwenye maisha yako kinaweza kuwa kinaenda sawa, lakini ndani yako kuna ile amani ambayo imetoweka. Unaona kabisa ile motivation haipo. Ukijiangalia maisha hapa, something is not right, na unashindwa kujua inatokea wapi. Huko kwenye vita ya kiroho, kwenye shambulio la kiroho. Ya pili, mawazo hasi yamekuzidia, wasiwasi, hofu isiyoelezeka ya ghafla. Yaani una hofu isiyoelezeka, vitu ambavyo vilikuwa vina hata vikitokea kwenye maisha yako, hivi vitakaa sawa, lakini sasa hivi vitu hivyo hivyo vinakupa hofu, vinakupa wasiwasi, mashaka, kukata tamaa. Ya tatu, unazidiwa na majaribu au unaanguka kirahisi. Majaribu yanazidi. Kuna ex fulani ambaye ulikuwa unaweza kumblock, lakini ghafla unaanza kumwaza. Hakutafuta kwa namba nyingi, ni unblock, kama unblock. Tukutane umeenda. Yaani vile vishawishi ambavyo uliweza kuvishinda sasa hivi ndio unaanguka. Ulishaacha kusema kujichua, lakini ghafla mbona nimeanguka tena? Dalili kwenye vita ya kiroho na kushambulia. Ya nne, hauoni chanzo cha matatizo yako. Hakuna chanzo. Namaanisha nini? Vitu vimepanga anguka, lakini hujui kimetokea. Mbona nasali sana? Mbona niko sawa? Mbona hii vita inatokea wapi? Hii hali inatokea wapi? Chanzo ni nini? Huoni inatokea wapi? Huwezi kuona kwa macho kwa sababu ipo kwenye ulimwengu wa roho. Ni mpaka umeenda kwenye ulimwengu wa roho ndio Roho Mtakatifu atakufunulia. Lakini mpaka unaangalia hii video ni Roho Mtakatifu akuleta hapa na nataka kuelewa hayo maswali ambayo unajiuliza, mbona mambo ya ghafla yameenda hivi, vitu havieleweki, gari imepata ajali, bajaji zimefanya hivi, biashara ghafla ghafla. Uko kwenye shambulio, my friend. Ya tano, shauku yako ya Mungu imepungua. Huna tena ile kiu. Huna kiu ya kuomba, ya kusifu, kuabudu, haipo tena ile shauku. Mungu, Mungu haipo. Ulikuwa unakesha YouTube na maombi na nini, lakini not there anymore. Haipo. Na hilo ndo jambo kubwa ambalo shetani, yaani akiona mtu mwenye ule moto anatafuta namna ya kuifinya. Kwa hiyo shauku yako inafifia. Ya sita, unahisi unarudi nyuma. Unaona kweli? Ehe. Au hii peni haionekani? Inaonekana. Maisha yalikuwa yanaenda mbele, mbona sasa kama narudi nyuma, mbona kama changamoto zinanizidia, narudi nyuma kwenye maisha yangu. Ni vita ya kiroho, my friend. Ya saba, unavutwa kujitenga, isolation. Sasa kuna wewe ambaye ni introvert lakini huna shida kujumuika na watu, lakini kuna wewe ambaye hata unaweza ukawa na watu wamekuzunguka lakini yani huo kama kuna ile umevamiwa na roho ya aibu, huwezi tena kushare vitu vyako vya moyoni, huwezi tena kuongea, acha tu niwe peke yangu peke yangu. Hiyo ni vita kiroho, vita ya kiroho. Aibu ya ghafla, yani ulikuwa confidence imepotea. Ulikuwa unajiamini, utaongea, utashare moyoni, lakini you know what, acha tu ya kwangu ni yawe ya kwangu. Ni vita. Shetani anataka kukutoa kwenye jamii. Ya nane, magonjwa. Andika nini? Magonjwa au hali za mwili zisizo na maelezo. Magonjwa yanayojirudia. Wakati naandaa hii video asubuhi, wakati naandaa notes kwa ajili ya hii video, kuna joto, kuna jua, lakini chafya. Allergies zimetoka wapi? Kamuuliza Roho Mtakatifu, ni nini hii? Nini mbona na chafya, napiga chafya, napiga chafya, mafua yametoka wapi na hamna hali ya hewa ya baridi? Nileta hapa. Akasema hii ni vita ya kiroho Vanessa, kwa sababu kuna forces na kuna nguvu hazitaki hii video itoke. Nikasema mnanichezea. Nikainuka nikavaa, nikasema hii video itatoka, mafua yatoke, mafua yasitoke, hii video itafanyika na watoto wa Mungu watajua ukweli ambao Mungu anataka wajue. Kwa hiyo umeelewa mpaka hapo? Magonjwa yasiyoelezeka. Kama mimi mafua sasa hivi yanatoka wapi? Chafya zinatoka wapi?
Ni vita, lakini tunapigana na tunashinda. Nilivyoinuka tu nikasema nafanya hii video, hiyo ikaisha and I'm fine. Ya tisa, hasa wewe inaweza ikawa vidonda vya tumbo au ni nini, yani kuna magonjwa ukienda hospitali wanakuambia mbona uko sawa, hamna tatizo kwenye mwili wako, lakini unajihisi kabisa kuna vitu vinakutembea mwilini. Ni vita ya kiroho my friend. Ya tisa, ndoto mbaya. Unapokea mashambulizi sana ndotoni, aidha utakimbizwa nyoka wewe, simba wewe, utang'atwa wewe, utalishwa wewe. Ndoto mbaya zimezidi. Hiyo ni dalili kwamba uko kwenye vita ya kiroho, na nitakwambia jinsi ya kutoka kwenye hicho kifungo. Don't worry, tuko pamoja my friend. Ya 10, unashindwa kusimama katika wito wako. Kusudi lako linapigwa vita. Kuna nguvu zinakuzuia wewe kutimiza kusudi lako. Asante Mtakatifu, unajua unachotakiwa kukifanya lakini huwezi kukifanya. Unajua kabisa nikifanya hiki, nikifanya hiki, nikifanya hiki, lakini kuna nguvu zinakuzuia kufanya. Ni vita ya kiroho. Sasa unafanyaje na unatokaje hapo? Ya kwanza ni toba, kwa sababu ukiona hivyo vita vimeinuka, kuna mlango wa dhambi. Ni ishara kwamba kuna mlango wa dhambi wa kutokutii. Dhambi ni kutokutii. Kwa hiyo unaomba toba kwa dhambi yoyote ambayo umefanya ikafungua mlango. Shetani hana mamlaka kuingia na kukandamiza mamlaka maisha yako mpaka wewe umemfungulia mlango, umemruhusu. Na umruhusu vipi? Dhambi, kutokutii maagizo ya Mungu, ndio unapomfungulia mlango shetani kuingia. Unaomba toba, na muda mwingine inaweza ikawa ni kutokusamehe. Kutokusamehe ni mlango mkubwa sana, kwa sababu kama Mungu akusamehe wewe, wewe kwa nini usisamehe mtu mwingine? Wewe kutokusamehe mtu mwingine ni kama kumtukana Yesu msalabani, kwamba Yesu kafa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, alafu wewe unashindwa kusamehe watu wengine, unamtusi Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo wewe kutokusamehe ni mlango mkubwa ambao pia unampa mamlaka shetani kuingia na kukandamiza maisha yako. Kwa hiyo unaambia Mungu, ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizokukosea, lakini pia ninaomba nisaidie nisamehe walionikosea. Kama unajua watu amua kuwasamehe. Kusamehe ni maamuzi, haihusiani na hisia zako, hata kama moyoni bado inauma. Ukishaamua kusamehe, umeamua kusamehe. Hata kama it doesn't mean kwamba haitauma moyoni au hautakumbuka, lakini forgiveness is a choice. It's not an emotional feeling. Ni maamuzi, sio hisia. Ya pili, omba. Kama una karama ya kunena kwa lugha, nena kwa lugha, kwa sababu muda mwingine haujui vita ambayo unapigana nayo. Ongea kwenye lugha ya baba yako, nena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Ingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha, na sio tu unaomba, lakini pia sikiliza, kwa sababu maombi ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Kwa hiyo unavyoomba kwa Mungu, Mungu anakujibu. Kwa hiyo Mungu anavyokujibu anataka kukwambia, hii vita imetokana na mtu fulani, huyu inabidi uachane naye, inabidi uvunje mahusiano, au huyu acha kuongea naye, au huyu jitenge naye. Unaona hivi ni kwa sababu hujamsamehe mtu fulani, au unaona hivi ni kwa sababu hiki na hiki. Unaomba lakini pia unasikiliza, sio tu la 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 without listening. You pray and we listen. Ya tatu, kusanyika na watu. Peke yako hauwezi. Nilikuwa pia na mindset kwamba mimi peke yangu naweza nikaomba mwenyewe mwenyewe, haiwezekani. Omba na watu wengi, jiungamanishe na madhabahu yenye nguvu kukuzidi. Kama kuna watu wanaomba online, ingia na wewe omba. Kama ni kanisani kuna ratiba ya kuomba, nenda jiunganishe, kwa sababu kuna muda we don't feel like praying, hatujisikii kuomba. Kuna muda haipo. Lakini kama una watu wamekuzunguka wanakujali, naomba uniombee, wanakuombea. Au hata ukiwa tu miongoni mwa watu wanaoomba, itaamsha nafsi yako na roho yako. Ya nne, abudu. Kuabudu ni silaha kubwa sana ya vita, kwa sababu unapomwabudu Mungu, unapomshukuru Mungu, unapomsifu Mungu, uwepo wa Mungu unashuka. Na kwenye uwepo wa Mungu unashuka, hakuna nguvu ya giza inaweza ikakaa. Kwa Mungu akishuka, kuna pepo atakapo, kuna vita kiroho itakapo. No. Kwa hiyo worship is warfare. Mwabudu Mungu, utasikia uwepo wake, utasikia roho yako inaanza kuamka tena. Lakini kama unataka maombi zaidi, nitayapost kwenye WhatsApp channel yangu. Gusa link kwenye bio kujoin kwenye WhatsApp channel, utayakuta hayo maombi yote. Shalom, shalom.